Oh mama oh, kasheshe la home. Muluvi bweka na visanga hapa home. Oh mama oh, kasheshe la home. Nini kwani? Kwani kulikoni? Kuna nini kwani? Pale kwa jirani.
Unaona uko sawa kabisa.
Mimi na nene uko sawa. Yaani kwamba wewe ndio unajua uko sawa. Wewe unafanya unaona uko mazuri.
Lakini wewe sio kugombana pale na Zuu mbele za watu.
Wewe mimi inauma. Yaani wewe kuja kutembea na mimi baadaye kuja kutembea na Zuu. Wewe kuja kutembea na mdogo wangu, kuja kunichanganya mimi na mdogo wangu.
Sasa una uhakika gani?
Ushahidi ninao. Mimi pale mdogo wangu nalala naye na mkana message nimeona. Eti nakupenda umetuma mpaka makopa makopa usio kwa na haya wewe.
Na la sivyo msipoongea ukweli. Oh.
Bwana mimi sipendi unajua, tuondoke.
Nini tu niache tu nitembee mwenyewe, mbona hivyo? Nini lakini hebu niache, mbona tunaaibishana hivi jamani?
Wewe unajua mimi nakuheshimu eh?
Baba si muache.
Kipini hiki kweli wewe, kipini hiki kweli cha kuvaa mbele ya mme wako.
Sasa kipini na ndoa kaka vinahusiana nini?
Sio vinaingiliana nini dada yangu? Mambo mengine unatakiwa uyaache, yameshapita.
Hawa wanaozungumzia nyinyi si ni ndugu? Si ndugu zake wale? Ina maana amewatia mimba, yani mnatembea nyie kwa nyie, familia kwa familia. Hamuoni kwamba hiyo ni laana hiyo?
Hivi mimi hapa unaponiona 50,000. Mimi 100,000, 200,000.
Haya maneno ya kiutuzima anakufundisha nani wewe?
Jamani, mnanimwagia maji ya nini kwani mimi nimelewa?
Kwa nini lakini unakuwa hivi?
Wakati napita hapo nje, kwa mazingira ambayo nimeyakuta hapo nje, dhahiri kabisa hawa wasingeweza kumnyanyua na kumuingiza ndani. Kwa hiyo nimewasaidia, tumemuingiza na hiki ndio unachokiona.
Shakila dada yangu, hivi mpaka lini utaendelea na mambo kama haya? Wewe sio mtu wa kufanya hivi vitu, umeshakuwa mtu mzima. Unaongea maneno ya ajabu, unatukana, unagaragara, unalia, sijui kinachokuliza nini, unalia. Una nguo, unajifunua nguo, hujielewi kabisa. Kweli wewe ni wa kufanya hivi dadangu?
Samahani. Shukoseshe.
We, njoo, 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 njoo. Unataka kwenda wapi? Sogea mdudu, sogea. Unakwenda wapi na kuuliza?
Umeshaanza Shakila.
Yaani katika watu niliokuwa ninawatafuta na wewe namba yako ipo.
Unataka unijazie watu na
Naomba pesa yangu. Sasa mpa. Naomba changu. Mdudu, naomba changu.
Nitakuletea basi.
Uniletee wapi?
Nitakupigia simu.
Bado unataka kunipiga kalenda eh? Oh my God. Uniletee wewe. Umekaa nao kiasi gani?
Basi.
No, no.
Basi.
Anipe pesa yangu.
Sasa sikia nikwambie. Naomba nikupe 5,000.
Mimi ni wa shilingi 5,000.
Wewe unachanganya mwanaume mimi na wewe.
Wewe unatembea naye jua nini? Unaona wote ndo wale wale. Mimi nimetoka naye.
Hivyo kusha mwanaume mimi na wewe.
Nakwambiaje kwani wewe unafikiri hiyo kwa
Kuna nini hapa? Kuna nini? Eh? Kwa nini? Kwa nini? Napiga. Sogeni hapo. Wewe ndio usikie. Wewe ndio unajua kupigana eh? Hebu mwachie, mwachie, mwachie. Hivi mna matatizo gani? Nini mnapigana?
Si huyu hapa huyo. Yaani kila kitu anafanya anajua yeye.
Kelele, kelele, kelele. Ni hizo dharau tu au ni kitu gani? Nini kipo nyuma ya pazia? Hmm? Ni nini kinachowasumbua nyie? Hivi mnafikiri mambo yenu mimi siyajui? Nasikia tu sijui nini sijui nini. Ole wenu. Watu wamepumzika saa hizi wamelala, nyinyi ndio mnaleta ugomvi. Muda wa kulala ni wa kupigana. Ha? Sasa kama mna nguvu za kupigana, piganeni na mimi.
Mimi nataka mimi na wewe sasa hivi tukaishi wote nyumbani. Kuna vitu vizuri nimekuandalia. Cha kwanza, sitokupiga ovyo. Cha pili, nitakupa kila unachokitaka wewe. Asubuhi utakula chipsi, mchana chipsi, jioni utakula chipsi. Unachokitaka nitakupa chochote kile. Sitofanyia tena ile swala kukuchapachapa ovyo, kukulazimisha wewe kutaka si kwenda chuo, kufanya hivi. Hayo mambo mimi kuanzia leo nayaacha. Mwanangu, umenielewa?
Wewe muongo, unanidanganya. Nikifika kule unanichemchia.
Sikudanganyi. Mwanangu, mimi lini nishe kukudanganya Rukia? Alafu sasa nitakupeleka shule ya gari, cha kwanza. Cha pili, ile nyumba tulikuwa tunaishi kipindi kile, ile nyumba nishaiacha, nina bonge la jumba sasa hivi nimenunua.
Jingine hilo nimeandika jina lako wewe tu, yaani inakuwa mali yako wewe. Sasa hapa cha kufanya tuondoke.
Nashukuru kwa kukubali wito wangu. Hivi Zuu, nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja tu. Wewe ni mjamzito kweli?
Nilijua tu nataka kuzungumzia hayo mambo. Nishawaambia mimi sina cha kuambia na wala sitaki kusikia hapa ninavyokuambia kuhusu waziri wala mimba.
Zuu, nisikilize. Sijakuita hapa ili kugombana. Kwa sababu Bahati mdogo wangu simuelewi kabisa. Eh? Wewe mwenyewe ninayo yasikia humu ndani wewe mjamzito. Sasa nataka nijue tu ukweli ndugu yangu, ni kweli?
Nishakwambia mimi kama unataka kujua kila kitu, subiria siku ya kikao utajua ishu yote. Sitaki maswali yako.
Watoto humu ndani mnadharau.
Hichi kikao kisifanyike, kwa sababu najua kikifanyika adhabu itatoka kali sana, na adhabu ya kimila inakuwa ni adhabu kubwa mno yani. Sasa naona utaumia wewe na mjukuu wangu pia. Mimi sitaki kabisa mjukuu wangu aumie.
Sasa shangazi, utafanyaje hili jambo peke yako eh? Na wale ndugu wengine?
Mimi cha msingi naona niongee na Mansuri.
Mansuri shemeji. He. Yaani umshirikishe hili jambo shemeji, sikushauri kabisa. Yaani ule akili zake anazijua mwenyewe. Ukimwambia jambo analibeba hivyo hivyo hata afikirii. Yaani kwenye hilo sikushauri kabisa. Yaani mwache, usimshirikishe Mansuri.
Mimi nitafanya juu chini, hicho kikao hakitofanyika kabisa.
Oh mama oh, kasheshe oh, muluvi bweka na visanga hapa oh. Oh mama oh, kasheshe oh. Nini kwani? Kwani kulikoni? Kuna nini kwani? Pale kwa jirani. Nini kwani? Kwani kulikoni? Kuna nini kwani? Kule kwa jirani. Amemshika shati hataki kumuachia. Boy vipi pesa mbona umekimbia? Oh mama oh, kasheshe oh,